Mhashamu Baba Askofu, pamoja na utume wako mwema katika jimbo hili Katoliki la Morogoro, Mheshimiwa Rais anaendelea kukupongeza, lakini na kuahidi sisi pamoja na yeye na viongozi wengine wote tutaendelea kulifanya Jimbo Katoliki la Morogoro liendelee kusimama katika utoaji huduma zake za kila siku. Jimbo hili limeweza kushiriki katika maendeleo mengi ya jamii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza hapa, Jimbo Katoliki Morogoro kwenye sekta ya afya mmo, kwenye sekta ya elimu mmo, kwenye sekta ya mawasiliano na sekta nyingine nyingi, vituo vya afya, hospitali, zahanati, vyuo vya ufundi, lakini na shule za sekondari. Imekuwa ni huduma kubwa inayotolewa na Kanisa Katoliki kwenye jimbo la Morogoro. Tunawashukuru sana, na Mheshimiwa Rais amenituma nikwambie anakushukuru sana sana kwa kazi hiyo ambayo unaifanya. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuheshimu kazi hizo na kazi zinazofanywa na taasisi nyingine, kwa sababu tunajua ni mchango mkubwa mnaoutoa kuwahudumia wananchi wa Tanzania pamoja na kuwajenga kiroho, lakini mnajenga uchumi wa wananchi na uchumi wa mkoa na uchumi wa taifa letu kwa ujumla. Aidha, kwa kuwa serikali imekuwa ikishirikiana kwa mafanikio makubwa na taasisi za dini ikiwemo jimbo hili la Morogoro katika kutoa huduma hizo kwa wananchi, Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza azma yake ya kuweka mazingira wezeshi na rafiki ya uwekezaji, na namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amelieleza hili vizuri, kuhakikisha kwamba taasisi za dini zinakuwa ni miongoni mwa taasisi ambazo zinapata fursa ya kuwekeza katika maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini bila kusahau kuwekeza kwenye miundombinu ya huduma. Tunawakaribisha sana na tutaendelea kuwapa ushirikiano. Tuna kila sababu ya kuiga mfano wa malezi na makuzi ya Mhashamu Baba Askofu wetu, kuhakikisha kwamba katika dunia ya sasa tunakuwa mstari wa mbele kupigania malezi bora kwa watoto na vijana wetu. Dunia imebadilika, mifumo na tamaduni za kimaisha zimebadilika. Amelisema vizuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tuna kila sababu tuungane pamoja. Akina mama wenzangu wa WAWATA mko hapa, tunatakiwa kuwa mstari wa mbele kuwalea na kuwatetea watoto wetu wasipotee katika mila, desturi na tamaduni potofu ambazo sasa zimeanza kuushika ulimwengu tulionao leo. Tuwasimamie vizuri, tuwe nao sambamba, tujenge familia bora zitakazotuletea vijana wenye heshima na sifa kama Mhashamu Baba Askofu kadiri tunavyomzungumzia siku hii ya leo. Mhashamu Baba Askofu, sasa kwa namna ya pekee sana nikuombe sana wewe na viongozi wote wa dini na waumini wote wa Jimbo Katoliki la Morogoro na nchi nzima ya Tanzania kuendelea kumwamini rais wetu, lakini vile vile kumwombea rais wetu. Mheshimiwa Rais amebeba dhamana kubwa ya nchi yetu na ana dhamira njema na nia ya dhati ya kuliongoza taifa hili kufikia malengo ambayo serikali imelenga kuyafikia.
Mkoa wa Morogoro tunajivunia kuwa na viongozi na tunajivunia kuwa na kiongozi wa aina yako, na tunaona jitihada zako katika kusimamia taasisi hii ya kwako, lakini pia na kushirikiana na serikali, ikiwa Baba Askofu wewe pia ni mjumbe wa kamati ya amani katika mkoa wa Morogoro. Na nataka niliseme hili leo kwa sababu sekta ya kilimo ya mkoa wa Morogoro ndio sekta ambayo ina mambo mengi kuliko sekta katika mkoa mwingine wote wa Tanzania. Sisi tuna fursa ya kilimo cha kila namna.
Maparachichi, yaani yale ambayo unawaza hayawezi kuota sehemu, basi ujue kikiota Tanzania maana yake Morogoro kitaota. Mpaka karafuu na iliki zitaota Morogoro. Kwa hiyo Mhashamu Baba Askofu, ni matarajio yangu kwamba niwakaribishe sana wadau na taasisi pia hizi za kidini, Kanisa Katoliki na wengine, kuzitambua hizi fursa za Morogoro na kuendelea kuwekeza. Na sisi tunawapa fursa ili mjitanue na mjichukue kama wawekezaji wengine. Kule Ifakara tuna watawa wamewekeza kwenye mifugo na kadhalika, na very very nice, very impressive. Kule Dodoma tunajua wamewekeza kwenye mahoteli na nini. Kwa hiyo hizi sekta mbili za utalii na kilimo ni sekta ambazo naomba niwakaribishe Kanisa Katoliki kuwekeza, na sisi ofisi ya mkuu wa mkoa tunawasubiri na tuko wazi, tunasubiri mje na malengo yenu haya ili tushirikiane kwa pamoja kwenye maendeleo ya mkoa ya wakazi wa mkoa wa Morogoro. Katika kuendelea kuimarisha jamii yetu kiroho na kimwili, sasa naomba sana viongozi wa dini zote kuhubiri umoja wa Watanzania wote kama nguzo kuu kabisa ya utaifa wetu na upekee wetu. Sisi Tanzania tuna upekee, hatufanani na mwingine yeyote. Na huo ni umoja wetu na mapenzi yetu na kuvumiliana kwetu wenyewe wote. Lakini pia naomba kuongeza jitihada, naomba tuongeze viongozi wa dini, tuongeze jitihada kubwa katika kuendelea kukemea ukatili na maadili na uovu kwenye jamii zetu ambazo ni kinyume kabisa na desturi zetu za sisi wa Afrika tulizojiwekea tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Ujumbe wangu katika maadhimisho haya ya jubilei ya miaka 25 ya upadre wangu, napenda niwape ujumbe huu. Tutambue kuwa hitaji letu la kusali ni kubwa zaidi kuliko kile tunachopata kutokana na sala zetu, sababu Mungu angeweza kutupa yote tunayohitaji hata bila kusali au kuomba. Mfano, hatukumuomba sisi tuweze kuishi, lakini kwa upendo wake yeye ametuumba na akatupa uhai. Kumbe hitaji letu la kusali ni kubwa zaidi kuliko kile tunachokipata kutokana na sala zile tunazoziomba. Lakini pia hitaji letu la kufanya kazi ni kubwa zaidi kuliko kile tunachokipata kutokana na kazi zetu. Ndiyo maana hata wastaafu wanapenda kufanya kazi na hata bila mshahara. Napenda kumalizia kwa sala hii ifuatayo. Ukiweza na wewe usali kimoyomoyo kwa kufuata maneno ninayosema. Mungu wangu, kama ninasali na kuishi maisha ya fadhila na kutenda mema kusudi niende mbinguni, basi usinipeleke mbinguni. Kama ninasali na kuishi maisha ya fadhila na kutenda mema ili nisiende motoni, basi unipeleke motoni. Ila kama ninasali na kuishi maisha ya fadhila na kutenda mema sababu unastahili sifa na utukufu, na kwa ajili ya furaha na amani ya binadamu wenzangu, basi unipe moyo na nguvu ya kusali zaidi na kuishi maisha ya fadhila na kutenda mema zaidi na zaidi.